Jina langu naitwa Abdurahman Hamadi Hassan Kimdeketi Mlalahoi. Chama nilichotoka chama cha ACT, sasa niko chama cha wananchi CUF, ambao ni chama changu tangu hapo zamani. Nashukuru sana, kwanza chama kinanipa heshima. Leo hapa mbele nina bendera. Hichi ndio chama, huu ndio ukombozi wa Zanzibar. Nasikitika sana mambo anayofanya ACT baada ya kupigania kufanya sera zao, wao wako katika serikali ya umoja wa kitaifa. Watu wana njaa, michele inapanda, kila kitu balaa moja kwa moja. Wanashughulika na sisi, wanatujua kama sehemu iba, kumbe sisi tuliokuja kwenye chama cha CUF si wapumbavu, twajua tunaitaka nchi, na tulipotoka kule tulijua hakuna mpango wowote, walobakia wote ni madalali tu. Sasa wanaturubuni ati turudi kwenye chama cha ACT, haturudi ng'o. Hayo ndio maneno ya Maalim Seif Ali. Sisi haturudi bwana, sisi tuna malengo ya kuchukua nchi hii, na malengo haya hatuna mzaha. Hao wanaopita vitimbakwiri wakitoa pesa zao, sisi wengine tunajiamini. Hii timu si ya mchezo, hii timu haijali pesa, inajali maslahi ya watu. Tunakwambieni ACT, watu wana njaa, watu wana dhiki, watengezeeni. Waziri wa biashara muna wenyewe, wa afya muna watu wa hospitali, mawaziri, watengezeni watu, sio hayo mamlaka aliyowekea Maalim. Mamlaka ya Maalim kwani hamtakiwa fuata nyinyi? Nyinyi mliambiwa mupeleke watu katika chama cha ACT, muna watu mpaka leo hawakupelekwa serikalini. Mnawadanganya watu tu nyie, mnakula nyie mkiwatabisha watu tu. Tunakwambieni msituchokoze CUF, sisi tuna malengo yetu, tena malengo yetu makubwa. Sisi tunataka nchi bwana, si hatuwataki nyie. Nyie ni mamluki tu wa kuuza nchi basi, hayo ndio mlionayo. Kwa hivyo tunawaambia hususan mie mlala hoi, mtaniona hoi kweli, maana mimi najiamini kwanza, ushanifahamu. Mtaruka mkitoja. Ikiwa ninashinda na siasa, bora nikae nyumbani kwangu, lakini kwa kuja huko nikaja nikatafuta uoza, hata siku moja siji. Kwanza nyie hamna malengo ya nchi, nyie mna malengo ya watu binafsi, ushanifahamu. Nawaambia Wazanzibari, nawaambia Watanzania, wasiwababaishe hao. Hao wanajenga majumba makubwa makubwa, hao wana mamali makubwa makubwa, hao wamewanyang'anya watu kila kitu. Tunawaambia mpaka wamemnyang'anya mpaka Maalim, ninavyowaambia, ushanifahamu. Wazanzibari tukae kitako, tuijenge nchi, na tuna maneno mingi tunasubiri kwenye majukwaa tu.